Like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind ikiwa na mwamba, inakuwaje?
Sana kaka.
Mzima.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mishe vipi?
Kama unavyoniona tu.
Harakati zinasemaje?
Mdogo mdogo tunasogea.
Aisee, mwaka 2025 umekuja vizuri kwa Follow.
Yaani sana blaza, hata mwili wenyewe nini, mambo yako fresh.
Au sio? Umenona nona, mwili umekuja.
Ya, mwili uko fresh, ya, akili zimetulia.
Eh? Okay.
Ya, mambo yako fresh tuseme.
Nazingatia mokoto na hela.
Ya, mdogo mdogo maana tumewekeza mbali huko.
Au sio?
Ya.
Vipi issue zingine zinasemaje?
Mungu anasaidia. Ya, mpaka hapa inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Au sio? Follow Bugatti kwa mwaka 2025 amejipangaje? Kwanza tuanzie hapo.
Mipango ni mengi sana na nadhani Mwenyezi Mungu ndo ananifungulia tu milango mdogo mdogo, ila mtaona.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini kama wewe unavyohitaji kabisa kwa huu mwaka unapanga vitu gani labda? Najua kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidia, lakini mtu aga na mipango yake kwanza. Kwa sababu hata mtu akilala leo anasema kwamba kesho nabidi nitembelee sehemu fulani nifanye hivi na hivi na hivi ili viwe hivi.
Ya, mimi najua huu mwezi, huu mwaka 2025 mimi na mabonge bonge sana za tamasha, ikiwemo kuna show, kuna EP za wasanii wangu wote, ya kwangu.
Okay. Okay. Okay.
Yaani matukio ni mengi sana, bado najiseti tu.
Sio.
Ya.
Show inaanza labda hapo kwenye Red Valentine kwa sababu mashow yamekuwa ni mengi, au ni siku nyingine ambayo unapangilia wewe yako binafsi tofauti na Valentine?
Ya Valentine ya wahusika wenyewe au ambao pia kuna ya kwangu binafsi ambayo naiandaa.
Okay.
Kwa watu wataiona, ndio maana bado najiseti. Unajua siwezi kukurupuka tu kufanya kitu kabla sijaseti mambo.
Okay.
Ya Valentine pia nitakuwepo, watu wakaribie tutaruka nao.
Au sio?
Ya.
Itakuwa umezaminiwa au ni ya kwako peke yako?
Bro, mimi ni hela yangu, nafanya hela yangu, so mimi na support yangu na management yangu.
Okay.
Labda watu wapende kuwekeza kwangu, lakini kwanza mimi naanza na ya kwangu binafsi.
Okay.
Ya.
Tutegemee Bana Pongo atakuwa ameweka ukumbi wao wapi? Maana tunajua kwamba Kasako na Nyagomeni Beboro wako kwenye kinyumba.
Ya, wala wapo zao makinyumba, sisi tupo tutakuwa SD huko.
Au sio?
Ya.
SD wapi, Katari au?
Kona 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 pale kuna nini fulani pale.
Kuna sehemu fulani nzuri.
Sehemu nzuri tu, kuna ukumbi mkubwa sana pale.
Okay.
Pale ndo kuna ukumbi, kwingine pana vibanda tu.
Okay.
Ya.
Labda tutegemee siku ya Red Valentine Follow Bugatti atakwenda kutoka na nani, kwa sababu tunajua siku hizi babu single.
Ya fresh naweza katoka na T mwanangu, nikatoka na mwanangu.
Okay.
Pia ni Valentine wangu yule.
Okay.
Ya, kwa kifupi na watu wengi wa kutoka nao.
Ni Valentine wako.
Ya.
Tukizungumzia kwa swala la Valentine, watu wa karibu, mabebi wale au mama T.
Ya, wa kutoka nao ni wengi sana. Maana mimi na wanawake wengi sana.
Okay.
Ila nilikuwaga na mke mmoja na mke mmoja.
Okay.
Mke anakuwaga ni mmoja tu.
Okay.
Na naweza tukua hata mwingine mke wa pili, lakini wakawa ni wake, lakini wa kwanza ndo anakuwaga ni mke halali sana.
Okay.
Ila kwa wengine wanaweza kuwa ni wanawake kwa kawaida.
Okay.
Na sina Valentine kutoka naye.
Okay.
Ila wapo ambao wanataka kutoka na mimi.
Au sio?
Yeah.
So kama mwenzako anakuambia kwamba haendi na wake zake lakini anatafuta demu.
Yeye anatafuta, mimi natafuta. Yaani kuna mademu ambao wanataka kutoka na mimi, lakini mimi ndo sitafuti wanawake.
Au sio? Au sio?
Natamani kutoka na mwanangu T basi.
Okay. Kwa sasa hivi tunaona kabisa hata mademu wanajibebisha kwa Follow Bugatti. So wanajua kwamba pale mwanamke hayupo wangefukuzwa.
No, hata angekuwa yupo, angekuwa hayupo, cause mimi ndo damu yangu ilivyo. Wache watafute wanawake, sio tutafute.
Okay.
Wanawake wanajitafuta kwetu.
Okay.
Kwa sababu ni watu ambao siku zote miili yetu waga inashawishi wanawake.
Okay.
Tuna miili ya mivuto kwa ajili ya wanawake.
Okay.
Kwa mke wangu alikuwa yupo hapa na wanawake walikuwa wananitafuta tu. Kuna wengine nilikuwa napuzia kwa sababu unajua mwanamke anatakiwa apewe heshima zake tu.
Okay. Okay.
Ila kuna wengine nilikuwa naishi nao kama kawaida, mimi ni wa kiume bado.
Okay.
Yeah.
Ya, nitake kukukumbusha kuwa kuna super trending ambayo ipo mtandaoni sasa hivi kwa ukifuatilia channel ya Ga Power, ni sister fulani ambaye anaitwa Aline. Amenikuwa majuzi kati tulikwenda kuposti clip au interview ambao Nyagomeni Bobero alikwenda kumwangalia Aline. Je, tukitaka kujua kwa Follow Bugatti, sijui na nilishia wapi na kwa nini Follow Bugatti hajafika kwenda kumwangalia Aline, na why tu awe Nyago? Kwa nini isimguse Follow? Hiyo iko vipi kwanza kwa Follow?
Yeah, nadhani mimi niliona hiyo interview ya mdogo wangu alivyokwenda kuwakilisha pale.
Nani mdogo wako?
Yeah, ni mdogo wangu unamuongelea
Mbona waga mnatuchanganya, mara yeye anakuita wewe mdogo wake, wewe naye unamuita mdogo wake.
hapa. Huyo anataka apate huyo sana anataka apate njia kupitia kwangu, lakini mimi unajua ni mdogo wangu.
Kwa nini usimuite blaza? Okay.
Kwa nadhani mdogo wangu nilimuona alisogea akafanya vizuri, kwa nampa kwanza hongera, kajituma vizuri, na hiyo ni mipango mpo kwa Follow muda wote.
Okay. Okay.
Na najiseti tu, nadhani nitaenda kuwakilisha tena vikubwa zaidi ya pale aliwakilisha, lakini sipo kwa ajili ya mapimishano, tunatoa kama msaada.
Au sio?
Yeah.
Akizungumzia kwamba yeye amekwenda kuwakilisha na kutoa msaada wake, Follow akifuata nyuma na kuwa kama vile anamkopi.
Njia zake na kwaje hiyo?
Yote fresh, lakini tuko hapa kwa ajili ya kusupport. Unajua sisi ndio watu wakubwa hapa kwa kitokea vitu kama hivyo, kama si ule uwezo tulipewa na Mungu mdogo, tukiwa tu na ufanya hivyo Mungu anatubariki kupitia hilo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa tunajibana na huko tunajua Mwenyezi Mungu hataki kuwa hivyo.
Okay.
Tunatakiwa tufanye kazi Mungu anavyotaka.
Okay.
Kwa hiyo sasa kashindwa kufanya kwa sababu mtu mwingine kafanya, tunaonekana mimi namkopi na itakuwa ni ushamba.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafanya kwa sababu tu natakiwa nifanye.
Ya, unajua msaada hauchagui kwa sababu ikiwa kama vile unajua kuna watu labda wanazungumzia, nilisema kwa nafasi moja au nyingine, lakini tukienda seriously ni point ambayo ni kubwa sana kwa sababu shida si kwa sababu ya kujirudia, ila shida ni kwa sababu watu wanataka isuilike ile kitu. Yani majukumu, yani matatizo ambayo yamemkumba yule dada, watu wengi wanataka apone. Kwa si vyema kuwa watu wanaweza kusema kwamba Follow Bugatti naye kwa sababu amemwona Nyago au ndo maana kaenda. Hapana, ni kwa sababu sisi wote tunataka nia na mazubuni Daline apone. Alafu kingine naweza nika support sana kwa sababu ya nini? Aline anaweza ka surprise sana kumuona Nyago, pia akamuona Follow.
Yeah, hiyo ni halali kwa sababu tunajua sisi ni watu wazito, tuseme kwa upande mwingine.
Okay.
Kwa hiyo hapo ni tukio ambazo zinatakiwa zifanyike hivyo.
Okay.
Kwa kifupi pale nitafika.
Okay.
Yeah.
Kwa kifupi kile utafika.
Mimi nitafika tu soon tu hapa, nadhani siwezi kagonga hata wiki nitamfikia.
Okay.
Yeah, na siku tu chache nitamfikia pale.
Au sio? Kwa hiyo Daline, ukiona exclusive interview hii hapa, si Nyago Man tu pamoja na Follow Bugatti, hivi karibuni atakufikia kwa sababu ya kuwakilisha mchango wake. Okay, right now so kuna kazi ambayo umeipost. Ni kazi ambayo umefanya na Su. Imesurprise watu mpaka watu wameshangaa, ai why Follow akaachia track tena na Su. Na Su tunajua kwamba hayupo tena kwenye Bana Ponga au hayupo pamoja na Follow. Alafu isitoshe hayupo hapa kwetu. Ilikuwaje mpaka ile kazi ikapanda?
Nadhani Su kabla hajatoka Bana Ponga au kabla hajakuwa kutokuwa karibu na Follow kwenda kwa alikuwa ashatembea na mimi sehemu nyingi.
Okay.
Niliingia naye Kigoma, tulienda Mwanza, tuliingia Burundi, tukaingia mpaka Kongo.
Okay.
Kwa hiyo tutembea sana.
Okay.
Sehemu zote hizo nilifanya naye kazi.
Okay.
Kwa hiyo msishangae kama ni kutakuja nyingine ambayo nimefanya naye pia mtaiona.
Okay.
Kwa hiyo lazima kwa kozi nilikuwa ni mimi na kazi nyingi sana brother, kiasi kwamba waga naandaa mazingira kwa post tu.
Okay.
Yeah.
Na kama idea ile ilikuwa kama kwenye sherehe fulani, je, mlikuwa kwenye sherehe kweli au ilikuwa ni mazingira ya kushuti pale kwenye wimbo? Mnaona kwamba director akasema kwamba inabidi tufanye kama sherehe fulani. Alafu kwanza wimbo unaitwaje kwanza?
Ni mtu wa mtu.
Mtu wa mtu.
Yeah.
Mtu wa mtu, mke wa mtu.
Mtu wa mtu. Yaani mimi ni mtu wa mtu.
Mtu wa mtu.
Yeah.
Okay, so inamaanisha nini kwanza?
Kiasi kwamba tunajua labda kwa wale mademu bwana kutongozaga nini, hey brother LK nakupenda nini.
Okay.
No, mimi ni mtu wa mtu na mtu wangu sasa hivi, vitu kama hivyo ya.
Okay. Kwa ushawaiwa tayari.
Yeah, yani mimi nishakuwa wa mtu tayari, washaniwahi, kwa hiyo mshafanya chelewa hivyo.
Okay, unaimba kwa sababu uwakilishe kwa wale ambao wanakuwa watu wa watu au unaimba kwa sababu ni ile tu furahisha mashabiki? Kwa sababu mimi sielewi kama wewe ni mtu wa mtu.
Yeah, mimi ni mtu wa mtu.
Wa nani?
Mimi ni mtu wa mtu brother.
Wa nani?
So kuwa nyumbani hapa kwa mfano kuna mwanamke, sio kwamba mimi siko mtu wa mtu, no.
Okay.
Mimi ni mtu wa mtu.
Wewe si ndo wale ambao
Nikipenda kuwa na watu wengi ni lakini najua mimi ni mtu wa mtu.
au sio?
Yeah.
Okay, kikubwa ni vile ulivyotoa hii idea, ni kupongeze kwanza kwa sababu nyimbo ile ilikuja na kasi ya chini sana, lakini kwa siku mbili ikaja kujikuta imevuka vu.
Yeah.
Kwa hongera, ilipokelewa vizuri.
Asante bro, sema kuna style nilikuwa nimeiweka vibaya. Kwa hiyo nilivyorekebisha na imani mashabiki walifanyia haki yani.
Okay. Shooting ile ilifanyika wapi? Burundi, Kongo, wapi?
Na pale tulikuwa Burundi.
Okay.
Ya pale tuseme kuna mzee fulani kutoka Bukavu alikuwa pale, maana ana mjengo mzuri pale, alivyosikia sisi tupo pale akashuka, maana alikuwa anataka tupeleke Kalemi, tukafanye show.
Okay. Ndio.
Nikasema no, mazingira Kalemi sasa hivi hapana.
Okay.
Tutoshe na majukumu mengi sana nyumbani, pia mambo ya Ulaya haya vitu kama hivyo. Akasema basi fresh na birthday ya mwanangu siku fulani nataka mkaribie pale.
Okay.
Akasema kuna shilingi ngapi? Tukaelewana kivya kwetu, tukapewa mzigo wetu, tukaenda pale tukaburudisha.
Okay.
Kisha siku nikakasha, akasema no, tunaweza kufuata tukio letu hapo, tukafuata relax kidogo, maana kutoka hapa bure sio vizuri.
Ndio.
Akashuti pale baada ya matukio. Kuna kazi nyingi mbali tulipost pale kama reels tulishoot pale.
Okay. Okay.
Zingine kabisa amepost kwenye channel yake.
Okay.
Yeah.
Alafu isitoshe Bana Ponga wote walikuwa pale, nilimwona fisi akiwa kwenye meza na kibebi fulani hivi, au ilikuwa ni kibebi cha Kirundi kile au vipi?
Pale kulikuwa na Wakongomani pia. Pale kulikuwa mabebi wengi sana.
Okay.
Sema tu kule sisi yaani mabebi tulikuwa tuwafagili sana, ila walikuwa hapo wengi sana.
Mtu wa mtu.
Bro, nataka uninyime soko blaza.
Kwa nini?
Mtu.
Wewe mtu wa mtu.
Nimekeza mbali huko sana.
Au sio? Bugatti.
Ndio bro.
Super handsome. Mtu wa mtu.
Follow some boy.
Kweli mnakubali kweli Follow ni mtu wa mtu? Jamani, mashabiki wa Ga Power na mashabiki ambao ni wa Follow Bugatti. Kweli huyu jamaa kijana kama huyu superstar ni wa kuikaa na mtu mmoja? Mimi sikubaliani. So toa comment yako hapo Kama umekubali Follow ni mtu wa mtu, toa comment yako, lakini mimi the King nasema kuwa Follow anatuongopea. Okay. Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Ga Power na mashabiki ambao wanakufuatilia right now.
Fresh, mashabiki wa Ga Power mimi nawapenda na subscribe channel ya Ga Power, sifilie tu hapo wazidi kuongezeka. Na nadhani TikTok kwangu kule tunaruka na challenge tatu. Kuna challenge ya Machi by Young Fisi, kuna challenge ya Poly X by Sam TZ, pamoja na challenge ya Bongo Bongo.
Oh, see. Okay. Oh, see.
Imefanyika pale Sam TZ, Young Fisi pamoja na jamaa fulani wa Marekani na Kayasi.
Okay. Okay. Oh, see.
Kwa hizo kazi zipo TikTok kwangu sasa hivi tuna enjoy nazo.
Okay.
Wanifuatilie kule pia turuke nao kule.
Okay.
Yeah.
Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. This is one more Ga Power. I'm the King OG behind ikiwa na Mwamba. Hivi karibuni mtamjua jina, si Kivuruge ila ni Mwamba Coin Ga Power ameinterfere. Fanya kusubscribe, like na comment. Kama kini nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.